Jamani, kuna tofauti ya offside na mtu kuwa mbele ya mpira au mbele ya beki au mbele ya timu pinzani. Kuna tofauti ya offside na mchezaji kuwa mbele. Offside ni kitendo cha mpira kupigwa alafu mchezaji kuwa karibu na goli la mpinzani kuliko mchezaji wa mwisho. Hiyo ndo offside, ila itakamilika kama endapo mchezaji aliye mbele ya goli ya timu pinzani atajihusisha na mpira. Tunarudi kwenye goli tulilofungwa. Pacome Zouzoua hakuwa offside. Pacome Zouzoua alikuwa yuko mbele. Pacome alikuwa mbele ya wachezaji, hakuwa offside jamani. Kama angekuwa offside kibendera angenyosha. Yule alikuwa mbele, na kuwa mbele na timu pinzani au kuwa karibu ya goli la timu pinzani sio kosa kama mpira haukupigwa kuja kwako, kama mpira hukujihusisha nao sio kosa. Ukimwangalia Pacome Zouzoua, kipindi Dube anapiga ule mpira haukwenda kwa Pacome jamani, mpira ulienda kwa Max Mpia Nzengeli. Kipindi Max anachukua mpira kutoka kwa Dube, Pacome alikuwa mbele, hakuwa offside, alikuwa mbele. Kama Pacome angejihusisha na mpira angekuwa offside. Kwa kuwa hakujihusisha na mpira, Pacome alikuwa yuko mbele. Tunasema mchezaji yuko mbele ya goli la mpinzani. Baada ya Max kupiga mpira kwenda kwa Musa Pinpin Camara, Pacome aliswichi kutoka mbele na kurudi nyuma. Kwa kitendo cha kutoka mbele kurudi nyuma, tayari Musa Kamara kashaugusa mpira pale, alikuwa yupo on target. Kashatoka mbele karudi nyuma, kaja kascore. Kwa kitendo cha Pacome kuwa mbele hakiitwi offside kwa sababu hakujihusisha na mpira. Mashabiki wa Simba, someni kidogo.